Kuhusu mwafaka wa namna ya kuendelea kwa kuzingatia matakwa ya watu wa Catalonia. Na hebu sasa tuliangalie soko la fedha. Katika soko la kubadilishia fedha za kigeni, thamani ya dola moja Marekani hivi punde ilikuwa yeni 112.47 hadi yeni 112.49, dola ikiwa imeshuka kwa yeni 0.08 ikilinganishwa na thamani yake hapo jana. Na kukamilisha taarifa hii ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Wagombea katika uchaguzi wa baraza la chini la bunge la Japan leo wameingia mitaani kuanza rasmi kampeni ya uchaguzi huo mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 22 kuwania viti 465. Na mahakama ya eneo katika mkoa wa Fukushima imeagiza serikali pamoja na mwendeshaji wa mtambo wa umeme wa nyuklia wa Fukushima namba 1 kulipa gharama za hasara iliyotokana na matatizo ya kisaikolojia kwa watu walioathiriwa na ajali ya mtambo huo wa nyuklia mwaka 2011. Na manuari ya Marekani imefika kwenye eneo la jirani na visiwa ambavyo China inadai kuvimiliki kwenye bahari ya China Kusini, ikiwa ni mara ya nne kwa utawala wa Marekani chini ya Rais Donald Trump kufanya kile inachokiita kuwa ni operesheni ya uhuru wa kusafiri majini kwenye eneo hilo. Na rais wa jimbo la Catalonia Carles Puigdemont ametangaza kuahirisha tangazo la uhuru kamili wa jimbo hilo kutoka Hispania kwa majuma kadhaa ili kutoa muda wa kutafuta namna ya kufanya mazungumzo na serikali kuu ya Hispania. Puigdemont alitoa uamuzi huo katika hotuba yake aliyotoa jana Jumanne kwenye bunge la jimbo hilo katika mji wa Barcelona. Na huo ni mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Japan kutoka hapa Tokyo.
Hujambo na karibu msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Redio Japani ambayo inakuletea matangazo yake kutoka hapa jijini.